Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze kwa kuunga mkono hoja na nimpongeze sana sana Mheshimiwa Kingu kwanza kwa kuliona hili wazo, na niseme tu kwa kweli hii tabia inayoanza kujitokeza ya kila mtu akitaka kusema wazo zuri lililofanywa na serikali basi anaonekana kwamba anatafuta uwaziri, si jambo zuri. Tupeane nafasi ya kila mtu kueleza mawazo yake na kila mtu aeleze jinsi ambavyo ameguswa na jambo hilo. Unaweza ukawa umeguswa negatively kama ambavyo unahisi, lakini pale ambapo serikali na rais amefanya mambo ya msingi, ni vizuri tukatambua na kuheshimu kazi hiyo nzuri iliyofanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa dhati kabisa ya moyo wangu naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais. Maamuzi aliyoyafanya nimeyatafakari na nimejaribu kuyaangalia katika vigezo vyote. Yanakidhi vigezo vya kijamii, yani social locus. Wananchi wake wanapata matatizo, wanataka kudhulumiwa, lazima rais aingilie kati. Yanakidhi vigezo vya kisiasa, political locus. Lakini vile vile yanakidhi vile vile vigezo vya kiuchumi, na pengine kwenye hili nitaomba niligusie kidogo kwa sababu kuna namna fulani pengine ya uelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mfumo wa soko, kwa maana ya kuzungumzia bei kuwekwa na supply na demand, forces za supply na demand kama ambavyo kuna baadhi ya wazungumzaji wamezungumzia. Uwekaji wa bei kwa mtindo huo mara nyingi huwa unakwenda hivyo kama nguvu za asili za soko ziko huru kufanya kazi yake. Katika uchumi amezungumzia kidogo hapa Mheshimiwa Waziri Kigwangalla kitu kinaitwa government intervention. Mara nyingi pale katika mfumo wa soko kunapotokea kitu tunaita market distortions au unfair competition, vitu hivi vina trigger government intervention. Unfair competition inaweza ikatokea pale katika soko kuna mfumo unaitwa monopoly, au kuna kitu kinaitwa duopoly, au kuna kitu kinaitwa oligopoly, au katika mfumo wa soko hata kama washindani wengi, lakini wanapofanya kitu kinaitwa collusion au kitu kinaitwa cartel. Katika mazingira hayo, mfumo wa soko wa supply and demand hauwezi ukatumika kuweka bei iliyo halali kwa muuzaji. Katika mazingira kama hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti au Mheshimiwa Naibu Spika, haiepukiki kutokea government intervention, na ndiyo kilichotokea. Ushahidi wa kwamba kulikuwa na market distortion na unfair competition uko wazi kabisa. Mtakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu aliitisha kikao cha wadau na Mheshimiwa Rais akashiriki. Akawaeleza kanunueni korosho kwa si chini ya shilingi 3,000. Walipokwenda kununua, wote tunajua kilichotokea kwenye ile minada ya korosho. Waliojitokeza ni wanunuzi wachache sana, na magazeti yaliandika bado soko lilikuwa limedoda. Bei waliokuwa kiongoza shilingi 1, shilingi 2, yani dola shilingi 3,016 ndio bei iliyokuwa kubwa kuliko zote. Lakini baada ya kuwa wamepewa siku 4 hawa wanunuzi, walijitokeza wanunuzi 13, na ndio alichokisema Mheshimiwa Rais kwamba hawa wanunuzi 13 ambao wako tayari kutoa bei zaidi ya 3,000 kama walivyokuwa wameelekezwa walikuwa wapi? Ndio hapo sasa unarudi kwenye haya mambo nayoyasema ya unfair competition, cartel na collusion. Katika mazingira kama hayo ni lazima serikali iingilie kati, na ndicho Mheshimiwa Rais alichokifanya. Ni haki yake na ni wajibu wake. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo. Mungu ambariki sana, na niwaombe sana viongozi wengine katika serikali kwa maana ya mawaziri, sasa tumsaidie kama alivyoelekeza kwenye mazao mengine. Kama ambavyo azimio lenyewe limesema kwamba mfumo huu wa kuanguka na kupanda kwa bei ya mazao hauko kwenye korosho peke yake. Ni kweli na mazao mengine yanaanguka bei nyakati fulani. Lakini mimi natoka kwenye eneo ambalo wanalima pamba. Wote ni mashahidi. Baada ya kuanguka kwa vyama vya ushirika miaka ile, pamba ikaanza kuwa inafanywa biashara na wafanyabiashara binafsi. Leo hii ukifika kanda yetu, karibia wote unaoona wana fedha, individuals, wafanyabiashara wakubwa, wengi wao wanafanya biashara ya pamba. Kwa nini? Kwa sababu wananufaika na hizi market distortions na market cartels wanazofanya, ambazo mwisho wa siku wanamuumiza mkulima wa pamba, wanamuumiza mkulima wa korosho, wanamuumiza mkulima wa zao jingine lolote.
Katika mazingira kama hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilitaka kuomba sana kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza na hata pendekezo la azimio lilivyosema, ni lazima taasisi za serikali zilizopewa wajibu wa kusimamia bei kuanzia utafutaji wa masoko, bodi za mazao zifanye kazi yake vizuri. Ni lazima wizara zinazohusika na biashara na kilimo zisaidie katika kuboresha mazao yetu kwa maana ya kuchagisha au kuhamasisha uchakataji wa mazao yetu kwa ndani, lakini vile vile kuhamasisha na kuweka ubora wa mazao. Kuna nyakati pia mazao yetu yanakosa ubora. Kuna wakati tulipata tenda ya kupeleka mahindi Sudani Kusini miaka ile, lakini mahindi yetu yalikosa ubora yalipokwenda kupimwa kwenye maabara. Kwa ni lazima Wizara ya Kilimo iwe na maabara zinazopima mazao ya kilimo, mahindi. Kuna wakati kuna mfanyabiashara mmoja alipeleka kontena 20 za muhogo China, zilipokwenda kupimwa zikaonekana hazina viwango. In fact ikabidi vile kontena azitupe na wakampa $1,000 kwa ajili ya nauli ya kurudi. Siwezi kumtaja jina lake kwa sababu za kijamii, lakini ukweli ni kwamba wakati mwingine ubora wa mazao yetu unakuwa hausimamiwi vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka tu niwaombe sana viongozi kwa maana ya wizara wasaidie kutafuta masoko, waimarishe ubora wa mazao yetu, lakini kikubwa zaidi ni lazima wakulima sasa kupitia vyama vyao vya ushirika pia wasaidiwe kuanzisha mfumo wa kinga bei, price stabilization.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.